Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kuna video fupi inasambaa mtandaoni ikimwonyesha PATRICK ALLOTEY, mpinzani wa HASSAN MWAKINYO, akisukuma tairi na kufanya mazoezi mengine ya kasi sana, na hii inakuja kuchagizwa baada ya kuwepo kwa pambano lao ambalo litapigwa Mei 31 mwaka huu 2024. Sasa kwenye ile video watu wameweza kutoa maneno mengi sana, lakini kubwa zaidi ikiwa ujumbe kutoka kwa PATRICK ALLOTEY kusema kwamba anachokifanya HASSAN MWAKINYO sasa kwenye maandalizi ni cha kitoto, wala hakimtishi PATRICK ALLOTEY, kwani hata wao pia wamewasha moto kuelekea kwenye hili pambano. Video hiyo kama ambavyo unaitazama hapo, anaonekana akifanya mazoezi mbalimbali PATRICK ALLOTEY, na hii video iko mtandaoni, watu wanazungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi wakimtahadharisha HASSAN MWAKINYO kuelekea kwenye hili pambano. Wanaamini ya kwamba Mghana huyu anajiandaa vizuri na atakuwa na upinzani mkubwa sana kwenye hili pambano dhidi ya HASSAN MWAKINYO. Yes, lakini pia tulimuona HASSAN MWAKINYO naye kwenye kambi yake akifanya mazoezi ya kasi kuelekea kwenye hili pambano, kila mmoja akijiandaa kwa uzuri ili mradi tu aweze kupata nafasi ya kutetea taji lake la WBO Africa. Lakini pia kwa mwamba huyu amekuwa na uzoefu wa kuchezea haya mataji, na ndio watu wanakuwa na wasiwasi sana kuelekea kwenye hili pambano. Wanaamini ya kwamba huenda mambo yatakuwa mazito kwa HASSAN MWAKINYO kwa sababu PATRICK ALLOTEY ni bondia mwenye rekodi kubwa. Sasa nikusomee kidogo namna ambavyo watu walikuwa na chat baada ya hiyo clip kuonekana mtandaoni, ili upate picha kuelekea kwenye hili pambano, nini kinaweza kikatokea endapo wakali hawa wawili watakutana ulingoni. Alijitokeza Jafari anasema du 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 du, moto utawaka kweli kweli, huyu jamaa sio poa, anajiandaa vilivyo. Je, mwanetu atatoka? Akaacha swali hili ndilo ambalo lilikuwa limejaribu kufungua mjadala na watu kuweza kutoa maoni mbalimbali. Alijitokeza Abdul anasema nimemtafuta na kumsechi huyu bondia, kweli bwana ana rekodi kubwa sana, lakini sio za hivi karibuni. Lakini kwa HASSAN MWAKINYO ni bondia mkubwa, kwa hiyo HASSAN MWAKINYO anapaswa kuwa na heshima kuelekea kwenye hili pambano, la sivyo ataumbuka, kwa sababu HASSAN MWAKINYO ana maneno mengi sana. Sadiki anasema shughuli itakuwa pevu kweli kweli, inaonekana huyu jamaa naye anautaka huu ubingwa, lakini sisi tunaamini HASSAN MWAKINYO atafanya vizuri. Nafsi namuombea HASSAN MWAKINYO aweze kupata mafanikio kwenye hili pambano, kwa sababu amekutana na bondia mkubwa sana. Japo watu wanambeza, wanasema rekodi zake sio nzuri, lakini huyu jamaa anatisha. Kuna bondia mmoja Tanzania alicheza naye, jamaa alichezea KO. Sasa sidhani kama HASSAN MWAKINYO anaweza akaikwepa KO kutoka kwa huyu Mghana. Mchezo utakuwa mzuri, lakini huyu jamaa mapambano yake mengine amekuwa ni mtu wa kumaliza game mapema, jambo ambalo kwa mabondia wengi wa Tanzania hatujaona wakiwa wana uwezo huo zaidi ya HASSAN MWAKINYO, lakini hiki chuma atapata nacho tabu sana. Sawa, kwa hiyo ujumbe na comment za watu mbalimbali wakielezea namna ambavyo wanamtazama PATRICK ALLOTEY dhidi ya HASSAN MWAKINYO. HASSAN MWAKINYO amepewa onyo baada ya hii video kusambaa mtandaoni kuonekana ya kwamba jamaa naye sio mnyonge, anafanya mazoezi ya kasi kweli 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 kwenye hili pambano. Yes, kwa hii video ambayo unaitazama, jamaa anafanya mazoezi na pambano ambalo lipo mbele yetu, na ujumbe ambao anapewa HASSAN MWAKINYO kujiandaa kwa uzuri, kwa sababu PATRICK ALLOTEY sio mtu wa mzaa mzaa. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi naomba subscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.